Mara baada ya kusogezwa mbele kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo Yanga na Simba, na hayo ndo yalikuwa pia majawabu kwa kiasi kikubwa ya baadhi ya viongozi, kwa maana kwamba afisa habari wa upande wa Simba pia alizungumza ama aliandika jambo, lakini meneja pia Patrick Rweyemamu, lakini kwa upande wa Young Africans namzungumzia Anton Nugaz naye pia aliweza kuzungumza, na kwa kiasi kikubwa baada ya maswali mengi katika ama kutoka kwenye timu yao. Kiufupi, Simba siku zote ina imani katika maamuzi yanayofanywa na vyombo vinavyosimamia mpira, ndio standard ya Simba. Yaani sisi tushakubali na tumekubaliana kwamba klabu ya Simba inaamini katika maamuzi yanayofanywa na vyombo vinavyohusika na kusimamia mpira, iwe bodi ya ligi na TFF. Always sisi tunasimamia kile walichokiamini wao. Swala la ratiba ya ligi kuhairishwa kwake, kupangwa kwake ni jambo lililopo chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF. Na kwa klabu ya Simba pia haina la kupinga, haiwezi kutoa hoja yoyote ya kuonyesha kupingana na maamuzi haya. Wao wenyewe mpira wao ni TFF na bodi ndio wenye ligi. Kwa hiyo sisi Simba kazi yetu ni kucheza mpira tu. Sisi kazi yetu sio kupinga ratiba ya ligi. Kwa hiyo kama TFF na bodi wameona kwa maana yeyote ile kuna haja ya kusogeza mbele hiyo mechi, sisi hatuna la kusema. Tunasubiri hiyo tarehe tucheze mechi. Mengineyo ni kwamba klabu inajiandaa na mechi zingine za ligi na tayari wanasema imeanza mazoezi kwa maana ya na tarehe 10 watacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Pan African, na baadaye pia watacheza mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya Mlandege ya tarehe 14. Na hayo ndio maandalizi wanayoona pia wayafanye, na kocha ameyahitaji maandalizi hayo, nao wameamua kuyatimiza. Karibu tena, na haya ni majawabu ambayo anayatoa Patrick Rweyemamu pia kwa kama meneja benchi la ufundi la Simba. Umeyapokeaje mabadiliko haya? Lakini pia Anton Nugaz naye pia kutoka Young Africans yuko hapa kuweza kutoa mtazamo wao mara baada ya mabadiliko ya ratiba kwenda Novemba 7. Mtazamo ukoje?
Nange wa kukata na shoka kati ya watani wa jadi nazungumzia Yanga na Simba ambao ulipangwa kupiga kunako Oktoba 18 katika dimba la uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa mtanange huo utapigwa kunako Novemba 7, 2020.
Ndio.
Kuelekea mtanange huu tumebisha hodi katika vilabu hivi vikongwe na vikubwa nchini Tanzania, na tumeanza kwa wenyeji Yanga kusikia wao
Wamepokeaje maamuzi haya ya pambano hili kurefushwa sasa kutoka Oktoba 18 kwenda Novemba 7?
na
Antonio Nugaz yeye yuko katika kitengo cha hamasa ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwanza ujue kabisa awepo mwalimu asiwepo mwalimu, kwetu sisi ni muda wa mapambano, na hatutarajii, hatutegemei kwamba mwalimu katoka ama kusogezwa mbele ama kusogezwa hivi.
Ndio.
Sisi wote tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo kinachobakia Maulid Kitenge ni ile sana tu ya watu kufikiria kwamba hili liko sahihi ama hili haliko sahihi, lakini sisi tuliwatamani zaidi hii tarehe 8, lakini ambapo kama bodi ya ligi imeshabadilisha ratiba na
Lakini wadau wanaona kama haueni kwenu Nugaz.
kitaalamu wadau huwa wanafikiria hivyo kwa kuto kuipa value Young Africans kwa fikra zao, lakini in realistic tarehe 8 walikuwa wanaumia majirani zetu, na hilo liko wazi Maulidi Kitenge.
Tarehe 18 ni kurekebisha hapo Nugaz.
Ni 18, kumbe unaijua, ni namba ya bahati ya Young Africans hiyo. Bahati yao wametoka, bahati yao waambie.
Kwa hiyo tarehe 7 itakuwa sio bahati namba hiyo kwenu.
Omba Mungu dakika 90 zitaweza kutatua Maulid Baraka Kitenge kujua nani atapata ushindi, nani atapata pointi 3, lakini tunawatamani hata kesho asubuhi tubwage sisi na wao. Kwani shida nini Maulid Kitenge wewe?
Shida ndio hivyo, pambano limeota mbawa na nyinyi mlikuwa bado hamna mwalimu, kama bado hamjajipanga sawa sawa. Manake mnyama alikuwa nafikiri atawameza.
Nataka nikutoe shaka na niwatoe shaka wapenzi, mashabiki na wanachama Young Africans kwa namna moja ama nyingine, ujue sisi kabisa kwa msimu huu ni weka tuweke, tia mguu tunatia mguu, kitia shingo tunatia shingo, ni 50 for 30. Sisi tuko sawa, na ndio kwa maana utofauti ni magoli tu. Tukutane nao hao niliotamani sana hapa hizi, na tulikuwa tayari taratibu tushajipanga kuhakikisha pointi tatu tunabaki nazo. Lakini tumshukuru pia Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo anatupigania waja wake, na tamko limeshatoka, kauli rasmi kutoka bodi ya ligi na ratiba imebadilishwa na sababu imetolewa. Na basi akhiri salamu ni kuwapa tu salamu, na mengine akafuata baada ya salamu. Maulidi Kitenge wa 88.9 Wasafi FM, wape salamu.
Naam, bila shaka salamu zimefika. Antonio Nugaz huyo afisa hamasa ndani ya Young Africans.
Pili kwa wekundu wa Msimbazi, ambapo hapa tunaungana naye meneja wa klabu hiyo Patrick Rweyemamu.
Ndio imeshapita hiyo shehe.
Sasa na nyie si mlikuwa mmejipanga sawa sawa?
Ndio kesho tunakutana tuangalie tunajipangaje upya. Kwa hiyo baada ya kesho ukinitafuta ndio nitakuwa na maneno mazuri ya kuongea.
Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba hata vijana kambini tena kambi mnaivunja sasa.
Ndio nasema ukinitafuta kesho nitakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuongea. Kwa sababu kesho nitakiwa tukutane tuanze mazoezi rasmi kuelekea dabi ya tarehe 18. Kwa leo nitakuwa sina la kusema kabisa, yani zaidi ya kusema tu tumeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi, tuangalie tunajipangaje.
Kwa hiyo sasa kesho mnakutana wote sasa.
Ndio session yetu tulipanga, tunaipanga kuanzia kesho. Yaani tulikuwa tuna likizo ya siku mbili kwa maana ya baada ya kutoka katika mechi yetu ya Dodoma tulirejea Dar es Salaam tukapewa maana likizo ya siku mbili. Kwa hiyo baada ya siku mbili sasa kesho tulikuwa tunafanya assembling ya kujiandaa na game ya tarehe 18 wakati tukiwasubiria wachezaji wa timu ya taifa. Sasa baada ya kutokea hili la leo, maana yake kesho tutakapokutana ndio tutapanga mkakati mwingine kwa ajili ya kuelekea game hiyo, kwamba tunajipangaje au tunajipanga vipi kuelekea na game zinazofuata.
Patrick Rweyemamu huyo meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wanajiandaa wao walikuwa wanajipanga kesho wakutane kuona kwamba wanaiwekeaje mikakati Young Africans Oktoba 18.
Yep.
Sasa watalazimika pia kesho kukutana kuona sasa wanajipanga upya, manake pambano kama unavyosikia limeota mbawa.
Ndio. Yeah, bila shaka tu wageukia wachambuzi wetu, nianze na legendari Edo Kumwembe. Pengine kwa upande wa club kwao hili jambo kusogeza mbele, pengine kiufundi zaidi kwa kocha pamoja na management na uzoefu wako kuhusiana na dabi hii, pengine hapa taswira inakuwaje? Kwao ni faida ama kidogo inawezekana ikawa ina athari kwao?
Kwa Yanga nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, mara baada ya kusikia pambano hili limeahirishwa, nimeona kuna faida kwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kama wataleta kocha sasa alafu huyo kocha akawa mzuri, Yanga wana uwezo wa kujipanga zaidi baada ya kile ambacho tumesema kocha aliyepita alikuwa anatibua tibua.
Ndio. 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 Okay. Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakafanya mazoezi mazuri na kocha mpya mwenye mbinu, wakacheza baadhi ya mechi za kirafiki, wakajaribu kukaribia kule Simba ambako wapo baada ya Simba kuanza kwa vizuri. Si vizuri tofauti ya point, lakini unaona tofauti ya performance na idadi ya mabao. So unajua Simba wamepiga 4 4 3.
Goli 14 jumla.
Kwa hiyo kwangu mimi kuahirishwa kwa hii mechi kuna faida kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Ila mtu mmoja Maulidi akaninongoneza, akaniambia wewe Edo hujui kuna faida kubwa sana kwa Simba.
Ndio.
Nikamuuliza kwa nini?
Kwa nini?
Akasema kuelekea kwenye uchaguzi, chaguzi mbili kubwa zilizopita, mechi ya Oktoba, yani ule mwaka wa uchaguzi, Simba ufungwa. Simba ilifungwa na Tegete Oktoba 2010, ikafungwa na Tambwe 2015 Oktoba. Hiyo nimekutajia miaka ya uchaguzi.
Ndio.
Jamaa akaniambia, oh, mtu wa Simba akaniambia kiaina tumepumua.